Yale tuliona kule Kibra ni maajabu ya kwamba kule Kibra iko jeshi ya wahuni ya kupigana vita na kuendesha fujo na kutumia mawe ati kuamua uchaguzi. Sisi tuliamini uchaguzi inaamuliwa kwa sera na kwa kura, lakini kule tuliona ya kwamba uchaguzi inaamuliwa kwa mawe na fujo na vita na magenge ya wahuni. Na ndio tunasema hivi kwa watu wa chama ya kitendawili, tunataka watueleze kama Wakenya na kama wanajubilii, ni lini watawacha siasa ya bedroom na fujo na vita na mawe? Ni lini wataanza kusoma siasa ya sera, siasa ya amani, siasa ya maendeleo? That is the question we want to ask, and we demand from ODM and their leadership that they renounce the politics and culture of violence and mayhem and terror that has been the signature of both their leader and their party for all these years, and we saw it, and in public in Kibera. We demand that ODM and their leadership in public unequivocally, unconditionally renounce the politics and culture of intimidation, of violence, of mayhem, of terror, because terror and violence and fear are the tools of trade of terrorists and outlawed organizations. They have no place in the decision-making process and the politics of our nation. And ODM must publicly and unconditionally renounce violence and intimidation and terror. They must, if they have to remain a political party in our nation. Hakuna vile chama cha kisiasa badala ya kuendesha siasa zao kwa sera na mipango na ajenda ya maendeleo, eti wanaendesha sera yao ni fujo, kupigana mawe, kutengeneza vita, kuunda genge la majambazi na wakora. Eti hivyo ndivyo wanataka Kenya hii iendelee, ati na siasa iamuliwe sio kwa kura, sio kwa sera, ati kwa mawe na fujo. Hiyo ni Kenya sisi tunakubali kweli? Yes, we are a peace-loving nation. We are a nation of law, not a nation of men. And we are saying without fear of contradiction that ODM must be called out, and we must tell them that the violence they meted out to innocent Kenyans, including leaders in Kibra, they have to apologize to the people of Kenya. They have to apologize to the people of Kibra for the mayhem and violence visited on them by organized Baba goons that carried out that mayhem in Kibra. Watu wa Gilgil tunakubaliana siasa ya fujo hatutaki, siasa ya vita hatutaki. Mtu aende auze sera, aseme ile barabara tumejenga kama Jubilee na stima tumeunganisha na maji tumeweka, wao watafanya vipi zaidi, sio kutuambia ya kwamba watapigana.
Your Excellency, juzi mimi nimejua definition ya side moja ya handshake.
ODM wakati walikuja kusalimiana na His Excellency the President, mimi sikuwa naelewa ya kwamba handshake inamaanisha violence, inamaanisha intimidation, inamaanisha fujo, until tukaenda kupiga kura ama kusimamia kura kule Kibra. Wakati niliona ODM ina organize violence, hata mimi nilikula jiwe moja ya mguu. Walipiga kila mtu, ya walikuwa wanatembea na fujo ya kuintimidate watu kila polling station. Hii kiti ya Kibra ODM haikushinda kwa njia ya halali, ilishinda kwa njia ya intimidation. Na ndio maana wanasherehekea kila mahali ati wameshinda kiti ya Kibra, wakati tumechukua kura nyingi kwao. Walisema ni bedroom. Wanasherehekea kwa nini wakati mtu ameingia bedroom? Wewe ukiona mtu anasherehekea wakati wewe umeingia bedroom yake na umechukua watoto wake watano kwa watoto wake 12, kuna shida. Anasherehekea na tumechukua watano, alafu anasherehekea baada ya kuorganize intimidation. Sisi kama hii team hatutatishwa hata wakiorganize intimidation mahali popote. Sisi tuko ngangari, na hii ni rehearsal. 2022 itakuwa mbaya mbaya mbaya, na sisi hatutatishika kwa sababu there is nobody who has monopoly over violence. Hiyo violence ambayo inapangwa, hakuna mtu ako na monopoly. Watu hawatatisha wakipiga kura alafu sisi tunyamaze. Kuendelea mbele, sisi tumesema namna hii, hatutanyamaza na hatutakuwa wapole. Na sisi kama ni violence, haya basi, wacha tuendelee. Kama ni njia mzuri ya amani ambayo sisi tunasukuma, tutaomba Mungu na tutashukuru Mungu.
Raila Odinga is the face of violence in Kenya. He is the face of chaos in Kenya. He is the face of whatever is wrong in this country. If he be the face of BBI, as we reject Raila Odinga, we will reject him together with the BBI. It cannot be. It cannot be. Tunaambiwa handshake na BBI ni ya kushikanisha Wakenya, alafu wewe unaenda unashika eneo moja, unazuia Wakenya wengine kuja huko. And let me tell Raila Odinga, the politics he has started of the bedroom and of zoning territories, that is only one area. It will come to haunt him. This Kenya is big. Na hakuna watu hawana bedroom yao. Kuna watu hawana bedroom. Tukianza hiyo mtindo ameanza of zoning this country and saying you cannot go here, you cannot go there. Ukija tunaweka vijana, there will be no country here. And we want to challenge Fred Matiang'i, the so-called super minister. Imekuwaje Simba Arati amepiga wajumbe na iko ushahidi na hujashika yeye? Yet Ndindi Nyoro alikataza Maina Kamanda kuja kumkalia kwake, akamwambia nipatie heshima kama mjumbe. Wakatuma GSU 150 kushika Ndindi Nyoro na hakuna mtu alikuwa amepiga. Yule amepiga watu wameumia, wameenda hospitali, up to now hajashikwa. Mimi nataka kuambia Matiang'i na Kibicho, nyinyi mmepewa kazi na Uhuru Kenyatta. The culture of violence you are allowing in this country, mutaweka hii nchi kwa tabu, na hii nchi ikiharibika itakuwa makosa. Tunataka hao watu walitoa fujo Kibra waende wakamatwe, wapelekwe kotini. Wale GSU mlituma kushika Ndindi Nyoro, muwapindue waende Kibra wakashike hiyo watu.
Lakini vile niliona mheshimiwa anapigwa, anachukuliwa juu na goons, askari wamesimama hapo, ni kama movie wanajiangalia. So we must demand to know who do the police officers of this country work for? Who are there to defend kama sio wananchi? Na kama MP anaweza pigwa hivyo, na je wewe Wanjiku? Si mtauliwa? Kwa hivyo nataka kuuliza Matiang'i, kama imefika mahali unasema sisi tukitaka kuwa na security tutafute goons, basi tuambiwe tuanze kurudisha kuleta vijana pamoja ili tuwe na goons. 2022 ikifika tuseme ukaa nyumbani, hiyo bedroom zenu na askari wenu na goons watatulinda. But we do not want to go that direction as a country. So we must demand that there must be arrests, there must be consequences. Na Raila Amolo Odinga ajue, we cannot go To the politics of intimidation, of coercion and of backwardness. Hata ameleta ile maneno Kibra zenye walikuwa wanafanya Nyanza. Haungeweza kuingia Nyanza kuongea na wananchi. Sasa amepeleka hiyo maneno. So we say we refuse and Kenya cannot go that direction.
Lakini juzi tumeona pale Kibera ama Kibra ya kwamba Mheshimiwa Deputy Rais, ODM sio political party ile tunafikirianga ni chama ya kisiasa. We realized during the Kibera by-election that ODM is the same barbaric and diabolical gang ambayo inaongozwa na watu ambao hawana mwelekeo, and their only claim of influence is using Niadago and primitive methods of violence to intimidate people who do not agree with their politics of poverty. Na tunataka kuwaambia, na mimi niambie pia wale watu ambao wanalinda usalama wetu. Wakenya wanauliza, wale wakora tuliona wakipiga watu Kibera, mbona hawajashikwa? Wale walipiga viongozi na raia, mbona hawajashikwa? Na Mheshimiwa Deputy Rais, tunataka usawa. Hii maneno ya siasa, ati naamuka nasema mimi ni wa Murang'a, Murang'a ni bedroom ya Ndindi Nyoro. Kwani mimi naweza kuwa nimeoa watu wote wa Murang'a ndio ikuwe bedroom yangu? Tunataka kuambia Raila na ODM, Kibera or Kibra cannot be your bedroom. Na pia hii maneno ya kusema ati kama mimi ni wa Gilgil, ati nimeblock Gilgil, hakuna watu watafanya kampeni hapa. Hiyo ni siasa ya kitambo. Every Kenyan has a right to interact and campaign in any region in this country. Na hakuna bedroom ya mtu, hakuna table room ya mtu, kwa sababu hata ya Raila kule Kenya tushaponyoka nayo ile by election ilikuwa.
Sisi, Your Excellency, tulifurahi wakati kuliletwa handshake. Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa analeta fujo kila mwaka akipoteza uchaguzi. Tukaambiwa handshake ikija itamaliza fujo baada ya uchaguzi, na tukasema hewala. Ile maneno tumeona Kibra, hiyo uchaguzi Jubilee ilikuwa ishinde. Akapanga vijana na wakora wakapiga supporters ya Jubilee, wakaogopa kwenda kupiga kura. Akapanga vijana wakaenda kupiga wajumbe wa Jubilee. Sisi tunasema hivi, before the handshake, Raila Odinga and his goons walikuwa wanaleta fujo wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. What has happened after handshake is that the same Raila Odinga and his goons wanatoa fujo uchaguzi ukiendelea, kama polisi wanasimama bila kufanya chochote. Kama hiyo ndio handshake, ya kwamba handshake ni kumaanisha Raila na watu yake watoe fujo kwa Wakenya, polisi wakiangalia bila kufanya chochote. Mimi kama mjumbe wa Mathira na watu ninaongoza, we have nothing to do with handshake anymore, kwa sababu ni makosa. Na tuseme namna hii, si ati sisi ni waoga. Sisi watu ya Jubilee, Uhuru Kenyatta na wewe mlituambia tukue watu ya amani, tukue watu ya kutii sheria, tukue wanyenyekevu. Ndio tulikaa Kibera, watu wetu wakapigwa tukiangalia. Si ati sisi tulikosa vijana ama vijana mlikosekana? Hakuna mtu hana vijana, lakini sisi tulifuata rais wetu na wewe kusema sisi ni watu ya amani. Lakini tunataka kusema hivi, going forward, kama mtindo ni huu wa kulete fujo, kupiga viongozi wa Jubilee na vijana wa Jubilee na wafuasi ya Jubilee wanapigwa na Raila na watu yake, Your Excellency, sisi wewe na Uhuru Kenyatta tunamwambia mkae kando, tuonane na hii watu ya Raila one to man, kwa sababu hatuwezi kubali.
Handshake ilikuja na tulijua imekuja kupigana na violence wakati ya uchaguzi. Lakini watu wengine wanasema hawa wanafuata demokrasia. Lakini wakati tumeenda kuembrace handshake, unakuta wametuma goons kuja kupiga wengine. Na wale ambao wanashikilia wanajua ni nani walipanga hizo. Kwa nini wenye walipanga hizo kutoa hizo fujo na kupiga wengine hawajashikwa? Na tunawajua. Kwa hivyo tuache kutumia watu wengine wanaonewa, wengine wanaachiliwa. Kama watu wamefanya makosa, wamefanya makosa. Nchi hii wacha watu wa move wakiwa free. Kama unataka kuomba kura mahali fulani, ukuje. Kama unataka kufanya hii, ufanye hii. Lakini hatutakubali watu wengine wanasemekana wanaachiliwa, wengine ndio wanafanya na wengine wanafanya fujo. Kwa hivyo watu wengine walizuiliwa kule Kibera tukiona na macho, lakini tumesema hivi, wamesema bedroom imeingiwa. Na kama imeingiwa haturudi nyuma. Tutahakikisha kwamba 2022 hiyo Kibera tuko ndani.
Mambo yamezungumzwa hapa, mambo ya violence katika uchaguzi mdogo ambao ulikuweko sehemu ya Kibra. Mimi ningetaka tu kusema kwamba kila uchaguzi na mshindi na yule ambaye ameshindwa, iwe ni wa chama fulani ama chama kingine, lakini hatuwezi tukakubali kwamba violence ama uhuni unafanyiwa kuweza ku determine who is going to be the winner. If anybody is going to win, no problem, but let not violence be the main reason why people vote or don't vote. So I think the most important thing as a nation is to agree that violence begets violence. One team comes with violence, another one will prepare for violence to counter. God forbid if you have another by-election in this country. People will not prepare to go and campaign. They will prepare to counter or even to attack the other people. That is not the Kenya we want. So we would want to ask all the security agencies that the peace that we have brought during election and even during our normal time must be safeguarded at all costs. Hooliganism cannot be part of our campaign. And for a long time, we had said bye-bye to that kind of politics. So our prayer is that also those who encouraged and perpetuated that kind of behavior, that the law will take its course.